Nikuulize wewe Nyamsumi, kwani baba yangu ni ndugu yako eti? Mnafanana sana mpaka mawazo yako na ya kwake.
Yaani mtoto huyu bure kabisa. Hebu nenda kalete ugali ndani huko.
Ha, mi naona raha wewe. Sasa nitahamaje kwenye nyumba kama hii? Mama mwenye nyumba ananiwekea paka ugali. Unanipenda sana we, unanipenda sana.
Shoga.
Ambie.
Nakuona hapo.
Nipo. Niambie.
Chai hiyo nyeupe chururu kama maji ya mvua. Na hata kitafunio haina hiyo.
Kwanza Bi Nyamsumi umekaribishwa?
Sasa kunikaribisha hapo nini? Hiyo maji ya mvua au?
Mkono hujikuna unapofika. Hapo ndipo mkono wangu ulipoifikia. Ukiweza kunywa.
Basi shoga yangu. Nimekuja na mkate huu.
Ndio maana nyumba hii mimi sihami. Yaani sihami ngu, nitafia hapa hapa. Sihami hata kidogo sihami.
Sasa usiame. Utakaa hapa hapa. Je, ukipata mume ukiolewa, huyo mume atakubali kukaa hapa?
Hey, mimi nitakaa hapa hapa. Sijeka kuunguza.
Ngaso. Ngaso.
Abe Nyamsumi shoga. Nasemaje? Wapi tena naona kumekucha.
Hata wala siendi mbali. Naenda hapo sokoni. Ila takataka zile naona zimejaa. Na leo ndio zamu yako wewe kutupa.
Yule niliyemzoea hajapita. Akipita tu nitampa ili akazitupe.
Ha? Na mimi lengo langu lilikuwa hilo kuzimwaga. Au kuna njia nyingine zaidi ya hiyo? Basi akazitafune.
Mimi nishakuzoea Nyamsumi. We nenda. Ukirudi tu utazikuta shogangu, sawa eh?
Na mimi nataka unizoe hivyo hivyo. Na nataka zile taka zile ziondoke.
Nyamsumi naye.
Ngaso. We Ngaso. Hi? Umelala?
Hapana. Hata sijalala. Vipi, mbona umechelewa?
Safari moja huanzisha nyingine. Sokoni imekuwa mara mbili. Vipi hapa kwema?
Hapa kwema, ila kuna kijana kaja hapa.
Anahitaji barua ya utambulisho kuwa mkazi wa eneo lako.
Je, ulimuuliza kwa anatoka nyumba namba ngapi?
Hata sijamuuliza.
Ha? Sasa mbona usaidizi wa ujumbe utakushinda wewe? Je, pengine sio mkazi wa eneo hili? Unataka akafanya kuyafanya huko afu lawama ziwe za kwangu eh?
Ila akasema atakuja baadaye.
Haya, atanikuta.
Haya sawa, mi nipo hapa.
Mapombe. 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 Ha, mbona hapo?
Shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Safi.
Imekuwaje?
Nilikuja kuangalia taka. Sasa nimefika hapa nikuta mlango umefunga. Kwa sababu watu wanasubiri hapa nje. Vipi? Taka zipi?
Taka sina. Ndio ukapitiwa na usingizi?
Siku ya jana nilichoka sana. Kwa nikakuta mlango umefungwa, nikaamua tu nasubiria hapa nje.
Sasa utashika hii hela. Shika hii hela. Chukua. Taka kwa leo sina. Ila chukua hiyo hela kesho au siku yoyote ile zikijaa taka utakuja kuchukua. Sawa?
Asante sana mama.
Sawa baba.
Asante mimi.
Aya, pole sana eh.
Sijali. Hodi. Hodi.
Karibu.
Vipi takataka tubebe?
Beba.
Poa.
Wewe naye unaadimika kama nini yani?
Ah, wewe acha tu bosi wangu, tunajua mwenyewe. Nipe kale mzigo bosi.
Ah, haya. Naona bahati kijele chenyewe ndio nilikuwa nataka nikakutumie.
Bosi bwana eh.
Lakini si ungenidai.
Eh, kawaida tu.
Haya, karibu. Sio tena uchelewe, ukae huko muda.
Usijali.
Pole sana shoga yangu.
Asante sana. Yaani nimechoka.
Maana huu mwendo na ukaaji wa kujibweteka inaonyesha dhahiri huko ulikotoka una ulichoambulia. Umerudi hata mia nyekundu hujapata. Uko chululu.
Yaani nimechoka sana. Cha kushangaza hizi nguo za wanawake. Wakiuza wanaume wanauza haswa. Uza we mama mwenzao, wanakuangalia kama hawakuoni. Hivi kwa nini tusiwezeshane sisi kwa sisi jamani wanawake?
Sasa mimi hapa ninachokiona, badili mwelekeo. Baada ya kuuza hizi za kina mama hizi, uza za kina baba. Afu tuone itakuwaje.
Hapo umeongea Nyamsumi. Ndio maana mimi nakupendaga. Kwani nikuulize wewe Nyamsumi, kwani baba yangu ni ndugu yako eti? Mnafanana sana mpaka mawazo yako na ya kwake.
Yaani mtoto huyu bure kabisa. Hebu nenda kalete ugali ndani huko.
Ha, mimi naona raha wewe. Sasa nitahamaje kwenye nyumba kama hii? Mama mwenye nyumba ananiwekea paka ugali. Unanipenda sana wewe, unanipenda sana. Ha, yaani siami. Naona raha wewe. Hey, na nguvu zimekuja.
Asala. No.
Takataka, takataka. Takataka.
Ngaso. Ngaso.
Takataka napita takataka.
Mapombe huyo na leo zamu yako.
Mimi leo sina hela Nyamsumi.
Mimi ninachotaka takataka zitoke. Una hela, unayo hela, mimi hiyo sijui.
Ndio maana nasemaga siku zote umeshazeeka Nyamsumi. Huna unachokijua hapo.
Yaani mimi ninachotaka zile taka ziondoke.
We Mapombe. Mapombe.
Oh, bosi wangu.
Njoo rafiki yangu.
Oh, mama mama huyo.
Ambie.
Ambie bosi wangu. Sige huko nini? Naona umejaa pale.
Ndio beba Mapombe, ila leo sina hela. Ukija kesho nitakupa.
Kaniangusha bwana bosi wangu bwana. Bosi kubwa kama wewe.
Siku hazifanani.
Sema haina shida. Wewe si bosi wangu bwana. Ila tomorrow kama kawaida.
Tupo pamoja, wala hata usijali.
Maisha hiyo. Mama kwema lakini?
Ah, kwema baba.
Haya. Baadaye mama.
Haya baba, kazi njema.
Shikamoo.
Marahaba shoga yangu. Vipi? Habari za mihangaiko?
Ah, namshukuru Mungu. Ushauri wako umenisaidia. Yaani leo nimeuza uza kidogo, nimepata vijisenti.
Kweli ukubwa dawa.
Hey, umeamini eh?
Nimeamini ukubwa dawa.
Sawa. Ujue mimi nafurahi sana nikisikia hivyo. Maana furaha yako wewe ndio furaha yangu mimi. Kupata kwako wewe ndio kupata kwangu mimi.
Vipi yule kijana kwa anataka umpe barua alikuja?
Aje wapi? Haya ndio yale yale ya Abdalla kumuita Dula, Msumari kuita Nchumari njia ya panda. Ndio haya amenikuta mimi.
Haya sawa, ngoja mimi nikapumzike basi.
Ukapumzike tena? Tusuke suke ukili shoga yangu.
Ah, naweza wapi vidole vyenyewe vya kulia ugali tu hapa rafiki yangu.
Haya.
Odi wenyewe. Tajiri huyo.
Karibu kaka.
Asante.
Za nyumbani.
Ah, safi tu.
Karibu.
Mmoja kufuata katika mzigo kangu kale.
Mzigo. Mzigo kwa leo kaka sijafanikiwa. Ila ninakuomba uje kesho.
Kwa hiyo shona mimi kama mpira kitenesi yani unadunda vile unavyotaka wewe, sio maana yake.
Sina maana hiyo kakaangu.
Kwa hiyo
nakuomba kesho uje nitakuta hela.
Sasa naomba nisikilize vizuri. Mimi hapa mjini sijakuja kutafuta wanawake, nimekuja kutafuta hela. Sitaki upumbavu kwenye hela, sitaki ujinga kwenye hela. Sasa kwambiaje, kuanzia kesho nikija hapa changu. Sawa. Nahitaji pesa. Mimi sina masaa kwenye pesa. Siangalii uzuri wala nini, mimi naangalia hela. Hela na ndogo, mimi kwangu kubwa. Tena kubwa sana. Mimi na jasho langu mimi kwa ajili ya hiyo hela.
Nimekuelewa kakaangu.
Pumbavu mkubwa wewe.
Vipi?
Nyamsumi shoga yangu. Mbona unipi pole kwa yaliyonikuta? Kwanza shikamoo.
Sasa mimi nitajuaje aliyokukuta ili hali wewe hujanijuza? Eh? Au mimi nimekuwa mfalme ndozi? Nalala naota tu eh. Marahaba.
Haya nakujuza sasa. Mapombe kaja kudai pesa yake. Nikamwambia sina. Amenisuuza. Hakuna alichonibakisha.
Pole sana shoga yangu. Hivi ina maana wewe ulikuwa hauna hiyo 500?
Nyamsumi, sikuwa nayo. Ndio maana akanikuta yote haya.
Mimi mwezio katika maisha yangu hakuna jambo ninaloliogopa kama kudaiwa. Na ndio maana unaniona mimi hata huko vikoba huwa sikopi mimi, nawekeza tu.
Lakini katika swala la kudaiwa madeni, we Nyamsumi, nakupongeza sana. We ni mwanamke shujaa.
Umenikubali eh?
Yaani nakubali sana shoga yangu. Tena nakupa hongera.
Sawa. Sasa sauti hiyo Mapombe anakuja, uje umpe hela yake. Kama hauna niambie nikukopeshe. Maana afadhali tudaiane sisi wenyewe kwa wenyewe, sisi humu ndani, aibu yetu ibaki ndani kuliko ni aibu yetu kutoka nje.
Nashukuru sana rafiki yangu.
Haya, mimi naenda.
Sawa.
Hodi wenye nyumba,
Karibu kaka.
mji wenye warembo. Naona upo mrembo mwenye kujipamba ukapambika, unayefanya kaliti kuwa dhahabu.
Leo sitaki kukukuuzi kabisa kakaangu. Sawa, nimekuandalia mzigo wako huu hapa.
Na usingelipa leo wewe. Yaani leo nimekuja kivingine kabisa, tofauti na mapombe ulomzoea wewe. Hapa mjini sio utafuta hela, sio kuangalia na sura wala uzuri.
He, kama pombe yameisha hayo kakaangu, na mimi nimekosea na kuahidi sitorudia tena kakaangu. Sawa?
Ha? Sawa kweli.
Ukupigao ndio ukufunzao, au fimbo inayokupiga ndio inayokufunza kaka.
Asante kwa maneno yako mazuri, ila leo ungenitambua.
Nashukuru.
Hodi. Hodi wenyewe.
Karibu. Karibu.
Asante.
Aha, nikusaidie nini?
Niko na shida, naomba unisaidie. Mimi nina homa kali sana. Shida yangu shilingi 5,000 tu niazime, ili mradi niende hospitali nijitibie. Naomba unisaidie, na nikipona nitakurejeshea. Nahitaji kwenda hospitali.
Ukipona utanirejeshea. Haya, hujapona? Maana yake utakuwa umenidhulumu, si ndio? Alafu wewe labda mimi nikuulize swali. Kila siku unakwenda kwa Mungu, kazi yako kubeba matakataka hayo, unapata hela eh? Unashindwa hata kujiwekea akiba.
Mzunguko wangu wa maisha kama mwenyewe unavyojua, sina pesa hata kidogo. Naomba niazime. Mimi nikipata tu nafuu nitakupatia pesa yako.
Kwa kuwa unaumwa. Na kweli nikikutazama tu hata nuru imepotea. Unaumwa kweli. Umeona hilo roba hapo nyuma hapo? Umeona hilo? Msaada wangu beba hilo, nenda kamwage alafu njoo uchukue hela hapa. Nitakulipa shilingi 1,000. Inajua hilo hata 300 wenzako wanabeba. Nakupa hiyo hela kwa sababu tu kanunue vidonge ili unywe.
Nina homa kali sana, siwezi hata kubeba mzigo. Naomba nisaidie mzee wangu.
Kama huwezi kubeba mzigo basi, kwa sababu hata vitabu vyenyewe vinatuambia asiyofanya kazi na asile. Sasa kama wewe unategemea utakwenda kwa mtu ukamuomba hela akakupa, basi nenda kawaombe huko, ila mimi hapa kwangu hakuna. Msaada wangu mimi, jisaidie nikusaidie. Beba roba la taka kama unaweza, nikupe shilingi 1,000 kanunue dawa. Aidha kama unataka kwenda maisha kuombaomba, basi nenda kaombe. Mimi hapa sina.
Basi sawa.
Sasa umesikia? Ukishamwaga hizo takataka ukirudisha hilo roba hapa, ndio nitakupa hiyo hela yako.
Asante.
Za nyumbani.
Ah, safi tu.
Karibu.
Mmoja kufuata katika mzigo kangu kale.
Mzigo. Mzigo kwa leo kaka sijafanikiwa. Ila ninakuomba uje kesho.
Kwa hiyo shona mimi kama mpya kitenesi yani unadunda vile unavyotaka wewe, sio maana yake.
Sina maana hiyo kakaangu.
Kwa hiyo
Nakuomba kesho uje nitakuta hela.
sasa naomba nisikilize vizuri. Mimi hapa mjini sijakuja kutafuta wanawake, nimekuja kutafuta hela. Sitaki upumbavu kwenye hela, sitaki ujinga kwenye hela. Sasa kwambiaje, kuanzia kesho nikija hapa changu. Sawa. Nahitaji pesa, mimi sina masaa kwenye pesa. Siangalii uzuri wala nini, mimi naangalia hela. Hela na ndogo, mimi kwangu kubwa. Tena kubwa sana. Mimi na jasho langu mimi kwa ajili ya hiyo hela.
Nimekuelewa kakaangu.
Pumbavu mkubwa wewe.
Ngaso. Ngaso. Sipite, njoo tuongee kwanza. Wewe Ngaso. Hivi huyu sio Mapombe yule mzee wa taka huyu?
Eh, mama.
Kimemkuta kipi na wewe umemkuta wapi?
Yaani mama, katika pita pita zangu kwenye biashara zangu nikamwona Mapombe kadondoka njiani kule jalalani. Hana hata msaada wowote. Ndo nikaamua kumchukua.
Kwa hiyo wewe tena Red Cross ukaona ndio mbebe uje naye hapa nyumbani.
Sio hivyo Nyamsumi, nimeamua tu kumsaidia shoga yangu.
Wewe si ndio uliniambia wewe kwa mdomo wako mwenyewe kwamba kaja hapa kakusuuza hana alipokubakisha, au sio wewe? Eh?
Leo tena kawa na mema gani unamtutika na kumleta humu ndani? Ngaso. Ngaso, unajitafutia matatizo wewe. Hivi wewe mwenyewe hali yako uioni? Eh? Hapo ulipo wewe mwenyewe si hayati si mamati. Hapa duniani haupo, uko hela wanakutafuta, lini utaenda? Mwanangu, unajibebea tena mizigo unaiweka ndani. Kweli Ngaso?
Nyamsumi shoga yangu, ubaya haulipwi kwa ubaya. Acha nikamkorogee mgonjwa huyu.
Eh? Malaika wa peponi huyo. Nenda kamkoroge.
Odi.
Karibu. Nani?
Mimi.
Ah, Ngaso. Karibu.
Mama, ule msemo wa kusema kwamba wema ni ajali, leo ndo umenikuta mimi.
Vipi?
Hali ya Mapombe ni mbaya sana, anatetemeka na kuweweseka. Sijui hata nifanye nini mama.
Sasa unafikiria hapo wewe ufanye nini? Eh? Wewe msubiri yule afe umle nyama. Na yule sana anajifanya hana ndugu yule. Sasa ngoja afe, utawaona ndugu zake wanavyokuja hapa. Watakuja wanalia. Mimi nawajua wandengereko wale kulia kwao. Wanalia wale, wanashika kichwa. Banduwe, mani tupate kumbulaga.
Naomba unisaidie shoga yangu.
Sasa wasubiri hawa wanawake sasa wanavolia. Wanalia jicho moja amelifumba hivi. Yeah! Makama simfe wanakupangusha kichwani hivi. Mimi niko pembeni nimetulia. Na wewe usiseme kama yule pale ndo mama mwenye nyumba wangu. Waka mie simo.
Nisaidie, wewe ndo shoga yangu, nitaenda wapi?
Haya, leo hii nimekuwa mimi shoga yako. Uso unanipaga mimi mzee, nimepitwa na wakati, wewe sina nalo lijua. Leo tena nimegeuka nimekuwa shoga yako.
Tuyaache hayo Nyamsumi.
Basi shoga yangu, nyanyuka.
Nisaidie.
Nyanyuka shoga yangu. Subiri nikupe dawa.
Nashukuru sana.
Dawa hii wewe ndio ukamfukize.
Ni iweke kwenye maji alafu nifunikishe na shuka.
Hapana. Chukua makaa ya moto yale, yaweke kwenye chombo, unachukua huo unga unaweka. Unamfunika shuka mwili mzima. Hakikisha paka anatoka jasho lingi sana. Inaweza ikawa ni degedege la uzeeni hilo.
Nashukuru sana shoga yangu.
Haya.
Asante.
Jipe moyo mwanangu, utashinda tu. Maana kuuguza kunahitaji ujasiri wa hali ya juu.
Asante, nimekuelewa. Kama pombe. Kunywa kakaangu. Kunywa japokuwa hata kidogo. Maana hapa tulipo tupo peke yetu hapa. Jitahidi kakaangu.
Najitahidi kumeza lakini havimezeki. Ngaso, nahisi ni hali yangu tu ya homa. Usijali, mimi nitapona.
Ni kweli lazima utapona. Kunywa hivyo hivyo. Naona kaka. Kwa sababu huwezi kupona bila kutumia chochote. Unapokunywa chai inakupa nguvu. Naona. Hali yangu kwa sasa si nzuri kakaangu. Ningeweza hata kupeleka hata hospitali, lakini sina hata akiba hata ndani.
Pole sana. Hilo sijali Ngaso. Kutokana na Mungu yupo, mimi nitapona tu.
Ni kweli lazima upone, kwa sababu hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Twayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Kwa sababu umeamini kwamba Mungu yupo na utapona, atakutia nguvu na utakuwa uko sawa. Sawa kakaangu?
Tuseme amina.
Mungu wetu ni mwaminifu sana. Kwa kuwa umeamini hilo, utapona kakaangu. Jitahidi. Vipi tena?
Usijali. Mimi niko sawa tu.
Utapona kakaangu, usijali.
Shukuru.
Mungu wetu ni mwaminifu. Pole sana kaka. Unasikia baridi? Pole.
Nikae hapa.
Haya kaa. Taratibu. Kaka. Kuja mimi niende nikachukue mafuta ya nazi nije nikukande kande ili mwili ulegee. Nikupe na panado kwa ajili ya kushusha homa, sawa?
Kwanza maji mimi. Kwanza maji mimi.
Au nikupe dawa kabisa unywe kwanza? Haya sawa. Yaani kande kande sasa na haya mafuta mwili wako utakaa sawa, sawa kaka?
Ngasa. Asante sana. Mimi sina cha kukulipa. Ila Mungu mwenyewe ndiye atakayekulipa.
Wala hata usijali kakaangu.
Mama Teli, Mama Teli, Wengaso.
Abe. Nyamsumi.
Nimeshangaa kuniita Mama Teli aliyakuwa sina mwana.
Mama Teli alikuwa bingwa wa kutengeneza juisi za matunda. Na inawezekana Pade Samu yeye ndo alikuwa wa kwanza kabisa kutengeneza juisi. Maana yule alikuwa anatengeneza paka juisi za mboga mboga. Alikuwa anatengeneza juisi za mchunga mama, za matembele, za mchicha huyo mama. Sasa naona wewe mdogo wake na wewe umekuwa bingwa. Maana umekazana kumtengenezea huyo mtoto wa watu 140 mialovela kusudi umshushe homa. Ngaso, utaua mwanangu. Hivi Ngaso, wewe hujui kwamba mchimba kisima kaingia mwenyewe? Sasa chimba iko kisima dada, uingie. Sijui atakutoa nani.
Nyamsumi, mimi hayo yote nayajua. Sasa unategemea mimi nifanyaje?
Utafanyaje? Kwani wewe ule ulimpata wapi?
Jalalani nilimwokota.
Mbebe, mpeleke kule kule jalalani. Kamtupilie mbali. Watakuja wengine watamuokota Ngaso.
Sio hivyo Nyamsumi. Sisi tunaishi kwa kumtegemea Mungu. Hakuna jambo linaloshindikana hapa chini ya jua. Ni mgonjwa tu wa kawaida lakini atapona.
Huo ulokole unakuharibu. Huo ulokole Ngaso unakuharibu. Mimi nataka nikuulize. Kafa mtoto wa watu nga. Hivi Mungu aliyejua atachoka kuja kukusaidia? Si utaanza kuhangaika wewe? Hivi Ngaso, nia yako nini? Nia yako huyo mtoto afe humo ndani, uanze kufunga turubai hapa uwanjani eh? Uniletee mikosi mimi au sio? Ngaso, hivi hujaangalia hali yako? Mwanangu, hali yako ya mkunga, ukijikuna unatoka unga. Bado unajitafutia tena matatizo?
Nyamsumi, hatima ya mwanadamu ipo mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo hata hatima ya Mapombe pia ipo mikononi mwa Mungu, atamponya.
Hey. Hey. Ami mama mchungaji.
Karibu Nyamsumi shogangu.
Ah, za asubuhi.
Salama kabisa.
Vipi? Anaendeleaje huyo mgonjwa wa degedege?
Nyamsumi, hali ya mgonjwa si shwari. Ametoka kutapika sasa hivi hapa.
Naona mng'ang'ania tu. Eh? Hata kuja akufie wewe Ngaso wewe.
Sasa Nyamsumi, mimi nitafanyaje?
Kwa mtafanyaje kwani deni hilo unadaiwa? Eh? Ha. Bibi, kwanza sikufuata hayo.
Sijui nadhani leo unajua ndio siku yetu ya kodi.
Jua shoga yangu Nyamsumi. Nyamsumi. Kuwa hata na roho ya huruma hata kidogo.
Haki ya Mungu, Waswahili. Mswahili ngozi ya mwili. We koga na sabuni aina yoyote ile ukisugua hivi taka zinatoka. Kudai changu leo nimekuwa nina roho mbaya jamani. Eh? Na kwa taarifa yako dada, uko mjini nasikia vimetoka vijola vya kisasa na kwambia wanauza kimoja 30,000. Nige hivyo hiyo senti mimi nikanunue kwa kijola nijimwae mwae. Mnauguzana acha muuguzane. Jamani, kuwa single raha.
Sawa Nyamsumi, hamna shida. Pesa yako hii hapa.
Asante, nashukuru.
Nashukuru sana.
Nashukuru. Ngaso. Ngaso. Njoo shoga yangu. Shoga yangu kikili kikili ndio kwa kuuguza.
Sasa nitafanyaje Nyamsumi?
Utafanyaje kwani deni hilo unadaiwa?
Vipi tena hii ya nini?
Chukua hiyo pesa mpeleke mgonjwa upesi hospitali. Sijui umenielewa? Alafu ninachokuomba wewe viangalie sana vitendo vyangu kuliko ni maneno yangu. Maneno ni maneno tu bwana.
Da.
Sijui umenielewa?
Nyamsumi, nashukuru sana shoga.
Tena fanya upesi.
Mungu akubariki sana.
Aya, asante.
Atakuongeza pale palipo.
Amen.
Kula upate nguvu kaka. Ukimaliza hichi chakula safi kabisa, ukishushia na dawa, mambo yanaenda vizuri.
Nakula,
Maana hizi dawa ulizopewa zina nguvu sana. Sawa kama pombe?
usijali, najitahidi, ila pia pole sana kwa usumbufu, maana umejitoa sana kwa ajili yangu.
Wala hata usijali, ni kawaida tu.
Maana umejitoa sana kwangu, nashukuru sana.
Hamna shida, wala hata usijali.
Mungu atakujalia kwa hilo na atakulipa.
Asante.
Kula.
Karibu shogangu.
Naona mnabembelezana hapa.
Nambembeleza ndio amalize chakula hichi ili anywe dawa hizi.
Anaendeleaje mgonjwa?
Hali yake anaendelea vizuri kama unavyomuona. Ameenda hospitali, kapewa dawa, ndo kama hivi namwambia akazane kula. Maana alienda kupima akakutwa na UTI na malaria. Kama unavyojua sasa, lazima ale ndo anywe hizi dawa maana kali sana.
Pole baba.
Asante sana.
Sasa kwa tatizo hilo baba, jitahidi sana kunywa maji. Ngaso, kwanza mimi nakupongeza sana, ni msichana wa pekee, umepambana mpaka mwenzako yupo katika hali kama hiyo. Mwenyezi Mungu akuongezee.
Hata wewe pia Nyamsumi, nakushukuru sana. Nilivyokuwa nikikutazama na maneno neno yako yale, nikajua una roho mbaya sana. Kumbe uko vizuri sana.
Kawaida. Sawa. Na wewe jitahidi sana kumtengezea mwenzako juisi za matunda na maji mengi awe anakunywa. Sawa mama Keni?